Nicheki huyu. Sijui kabana na kazi, kupokea simu ishu yani atumiza. Sasa naona apokee simu. Ngoja nikupeleke kazini kwake, sawa?
Sawa.
Aya. Ngoja nitoe na yeye nguo. Ma.
Si, sikujua, sikujua, sikujua. Si, sikujua, sikujua, sikujua. Waweza fanya kitu pasipo kujua mbele yako, mbele yako. Waweza fanya kitu pasipo kujua kesho yako, mbele yako.
Mwanaume yuko wapi? Mbona sebuleni hayupo? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Asubuhi asubuhi kaenda wapi huyu? Hajaniaga wala hata hajaniamsha. Ngoja nimpigie simu. Mbona hapokei simu tena? Halo?
My wife.
Be mume wangu.
Habari.
Safi, mume wangu, mbona nimeamka asubuhi asubuhi sikuoni na kutafuta sebuleni, sehemu zote na kutafuta sikuoni. Uko wapi?
Oh, sorry my wife. Yaani samahani sana kwa hilo kwa sababu niliamka asubuhi na kutana na meseji kwamba kuna mzigo nilikuwa nimeagiza mjini.
Ah,
Ukawa ndo umefika. Kwa hiyo nilitumiwa meseji chapu nikajikuta nimeondoka nikasahau kukuaga. Kwa hiyo sorry kwa hiyo mke wangu, tutalimaliza baadaye jioni.
jamani, unajua umenipa taabu, yaani nimeamka na kuangaza hata sikuoni.
Usijali mama, nakupenda eh.
Nakupenda pia mume wangu.
Usijali.
Ah, baadaye mimi mwenyewe naelekea kazini.
Wewe umeshaenda kazini?
Bado ndo nitaka nikuage niende kazini.
Oh, usijali.
Aya, poa, baadaye.
Haya.
Aya, kazi njema mume wangu. Asante. Wow. Ndio maana nampendaga mume wangu. Anapenda sana kunifariji.
Saizi mambo mazuri sasa. Hapa cha kufanya nimpigie mke wangu simu, nipe maelekezo ya kuja wiki ijayo, inatakiwa amefika hapa. Maana mke wangu akiwa hapa nadhani mambo yatakuwa mazuri. Atakuwa anafanya kazi, alafu na mimi inabidi nirudi kwenye kazi ya maji. Ili wote tuwe na kazi, tuwe tuna make hela vizuri. Ngoja nimpigie.
Halo.
Halo mke wangu.
Habari wangu, habari ya uzima?
Njema kabisa, habari za huko nyumbani?
Salama, pole na kazi.
Da, sina nashukuru kweli.
Eh, nilikumisi lakini jamani, unakuja lini?
Ah, huko usijali. Kwanza hapa tayari nimekupigia namna hii hapa hivi simu.
Ndio.
Ya na nahitaji wiki ijayo wewe umefika hapa hivi nilipo, kwa sababu tayari hapa nishakuwa na mtaji wa genge.
Ndio.
Ya kwa hiyo maisha saizi yapo vizuri mke wangu.
Kweli. Unataka kuniambia unaacha kuuza biashara ya maji?
Biashara ya maji mke wangu nimeshaacha kabisa, yani saizi mambo mazuri mke wangu. Kwanza ukifika hutoamini.
Wow.
Yeah.
Hongera.
Vizuri mke wangu. Fanya hivyo basi. Kwa hiyo ngoja nikutumie la nauli, alafu wiki ijayo inahitajika ufike.
Ah, sawa, sijali mume wangu, utafika.
Haya poa, haina shida. Jitahidi sana ufocus mke wangu, ndio maana akukubali sana.
Haya, nakupenda.
Haya poa, watoto wazima ila.
Watoto hawajambo, wanakusalimia.
Asante sana, nashukuru.
Haya.
Haya mke wangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Haya.
Haya poa.
Haya.
Mshukuru Mungu. Bwana.
Mke wangu, mbona chai na sukari nyingi? Umeshindwa hata kunikadiria mmeo kuwa sipendagi chai yenye sukari nyingi.
Nisamee mume wangu, leo tu nimepitiwa. Kesho nitakadiria.
Ah. Haya bana.
Kesho nitakadiria.
Sawa.
Afu mume wangu, mbona unakunywa chai haraka haraka? Kuna sehemu na
Muda wa kazini umeisha.
Ndio unakunywa chai haraka haraka kiasi hicho?
Hivi ule mzigo wako kwanza umeshaupokea?
Bado sijaupokea.
Waliniambia leo ndo wanaushusha. Kwa hiyo inabidi uwahi ukauchukua ule mzigo, maana si unajua wale vibaka akishaupokea wanaupiga.
Sawa. Mume wangu. Mimi ngoja nikajiandae niwahi kazini.
Maji ya kunywa kwanza yako wapi?
Ngoja nikakuletee.
Haya.
Ah, samahani dada, nimechelewa.
Hapana, hujachelewa.
Sijachelewa eh?
Ila amekusuka vizuri. Yule dada anajua kusuka.
Nimependeza eti eh?
Kawaida tu, huko si ni mjini. Karibu tukae.
Eti eh? Haya, asante. Ah, hivi ulisema unaitwa nani? Ah, Vanessa Zamida.
Salama.
Ah, nimependa kweli. Watu wako wanajua kusuka kweli jamani.
Eti eh?
Eh?
Halafu bosi alikuwa amekuja ila ametoka hapa sasa hivi. Kuna kazi ameenda kushughulikia ila anarudi.
Sawa.
Sawa. Kuna kazi hapa nataka nimalizie. Wewe kaa tu hapo, wewe unamsubiria bosi. Mimi namalizia hapa maana kuna kazi hapa ya mtu nimeachiwa.
La, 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 la. Sikujua, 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 kweli sikujua, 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 oh, sikujua, oh, kweli sikujua.
Oh, huu mzigo umekosekana. Du. Sikia hela inabidi niutumie maisha.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona saizi tu bado naendelea na mahesabu yako?
Hapa kuna mzigo sijaupigia tiki.
Na jamaa naona bado hajauagiza.
Haya sawa. Afu mume wangu,
Ndio.
mimi nilikuwa naona hivi tutafute dada wa kazi, maana hapa naona kazi tu zinanizidia. Ofisini wananihitaji, pia hapa nyumbani mume wangu unanihitaji. Sasa mimi nakuwa nashindwa nijigaweje. Wewe unaonaje kwa hilo?
Mke wangu. Dada wa kazi tena?
Ndio mume wangu.
Sasa dada wa kazi wa nini wakati mimi na wewe tunaishi ni mimi na wewe? Sasa dada wa kazi atafanya kazi gani? Wakati wewe kazi yako ni kunipelekea maji bafuni na chai basi. Naondoka unaenda kazini na mimi naenda kazini. Kurudi ni usiku. Sasa dada wa kazi atafanya kazi gani?
Ila mume wangu sijaongea kwa ubaya tu.
Ni kweli, na ndio maana nimekujibu hivyo kwa sababu nilijua nitakujibu hivyo na sio kwa ubaya. Kama itakupendeza itakuwa bora zaidi.
Sawa, ila mimi nilikuwa nimeona kwa sababu unakuta kazi zinanizidi hapo ofisini. Nakuwa nasubiriwa.
Tofautisha kazi za kazini na kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani ni maji ya kuoga na chai basi.
Sawa, mimi ngoja niwahi kazini basi.
Kazi njema, maana mimi mpaka ni nani kwanza huo mzigo. Naweza nikaenda. Huo mzigo. Okay, ngoja nitampigia simu.
Huna salio la kutosha kupiga simu.
Kuna salio limeisha. Na mke wangu ameshaondoka, pitaka nimwagiza hata vocha. Okay, ngoja niende kazini, nitanunua huko huko. Nitamtafuta. Wenyewe umeisha.
Ndo huyu? Ndo huyu dada. Ashatoka saluni.
Ah, sawa, karibu.
Asante dada, shikamoo.
Marahaba. Sasa Vanessa, huyu ndio yule dada nilikwambia atakuja. Na kwa maana hiyo vile amefika saa hizi, acha twende tukapumzike, atakuja kuripoti kesho.
Sawa dada, kwa ndo unaenda sasa hivi?
Ndo tunataka twende. Vipi, begi liko wapi?
Ila hapa.
Si tunaenda.
Sawa, karibu.
Sikujua. Pia natambua mimi mwanadamu na sio malaika. Naweza fanya makosa na sio malaika. Mahali nimekosa nahitaji msamaha wako. And I'm sorry my sister, najuta kosa langu lilotenda kwako. Nikikumbuka wazazi wetu huwa nafika mbali na machozi yananitoka. Nikikumbuka kijijini sisi na bibi yetu, kulala kwa shida, kula kwa tabu, akanifosi na kusoma ili hali misipendi. Kulala kwa shida, mateso chungu mzima, yeah. Nikaamua kaka yako nijikata nende nikajichange, tafuta salali nipate nijitunze, na zile dili fasta fasta michongo ikatiki, yeah. Ala nikawa jambazi kibaka tapeli, oh. Na Ikatoka dili moja la kumteka mdada. Akili yangu haikuwaza ni wewe mdogo wangu. Akili yangu haikuwaza ni wewe mdogo wangu. Hivi kilichonikuta ni nini kaka yako? Nisamehe mdogo wangu, najuta kaka yako.
Yo, ni kweli tunafanana, so I'm sorry my sister, kilichobaki kwa bibi, twende nikamwone basi.
Tunafanana.
Nimepamisi home long time sijafika, oh my God, sijui nikifika itakuwaje.
Long time sijafika home.
Dadangu I'm sorry, bibi yangu I'm sorry, nimewakosea sikujua tu jamani. Dunia imenifunza kuishi na watu, tabu vigumu nitazingatia na mepesi ya maajabu.
Bibi, karibu tukanywe chai.
Mshaivisha?
Ndiyo.
Sasa leo nakunywaje chai babu hajafika?
Kwani ameenda wapi?
Shamba.
Mimi hata sikujua.
Basi ngoja nikanywe. Yeye bwana tutambakizia. Nashukuru sana mjukuu wangu. Umeivisha chai mapema bibi.
Ndiyo bibi.
Unataka kwenda kazini leo mapema? Ngoja na. Shughuli shughuli huko chumbani huko.
Karibu tukae.
Asante bibi. Na wewe?
Nakunywa na mimi.
Ya babu nayo?
Nimembakishia.
Haya. Leo unakunywa chai babu hajaja. Ngoja tuombe bibi, tuombe chai. Asante Mwenyezi Mungu kwa riziki iliyo mbele yetu. Naomba ibariki, bariki mikono iliyoandaa nasi tunapokula. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Haya bibi, nimekwambia hivi, wewe umenichemshia na mimi leo nakumiminia.
Asante bibi.
Haya, mimi nakukaribisha sasa. Karibu chai.
Nafurahi sana kuwa na bibi kama wewe.
Nafurahi?
Ndiyo.
Haya, kanywe chai bibi. Mimi nafurahi kuwa na mjukuu wangu ananichemshia chai asubuhi. Sasa babu,
Bibi, ngoja kwanza nifunge chai.
ngoja nikusaidie.
Hapana bibi.
Hapana mjukuu wangu, ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie mjukuu wangu. Eh? Kweli unampenda babu yako? Kumbe umembakizia chai nyingi hivyo. Haya.
Unajua bibi, pale kazini kwetu kuna mgeni mpya walimleta.
Mgeni?
Ndiyo.
Mgeni mfanyakazi, mgeni kiongozi?
Ni mfanyakazi mwenzangu. Ana upendo sana.
Msichana, mvulana, mzee?
Bibi ni msichana kama mimi. Naye ni mzuri. Kama wewe hapo.
Mzuri. Naye ana mvi kama za kwangu hivi.
Ndiyo.
Uzuri wake ni nini?
Kwanza ana upendo wa dhati. Na ni mkarimu, ni mcheshi, Anaongea. Kweli nilifurahi kwa kuwa bosi wangu alimleta mfanyakazi mpya.
Sawa.
Ndio bosi, nimeitika.
Nadhani umeshangaa kwa nini leo nimekuitia hapa. Mazingira na wewe unashangaa shangaa.
Mazingira mazuri nimeyapenda.
Nimeona tubadilishe chimbo. Ile chimbo nimeona machawa kibao sana. Kukimbizana kimbizana ile tuachane nayo.
Right.
Huku paka mtu aje atugundue ni vigumu sana.
Da, vigumu kwa sababu hapa kote huko akitokezea huko akitokezea huko tunamuona.
Live.
Kwa hapa mnyama.
Kwa huko kuanzia sasa hivi tutakuwa tunakutania hapa. Biashara yote tutakayoifanya ndio kwa tunaianzia hapa. Ndio mtu anaenda anapiga deal.
Kwani vipi ile kazi? Sasa hivi kimya.
Ile kazi bado iko pale pale.
Shida nini?
Shida nasubiria picha na hela ingizwe kwenye akaunti yetu tu aone kufanya kazi. Vipi leo mbona uko peke yako?
Bwana. Mshikaji yeye hayupo. Kaenda nyumbani hivi kumwangalia bi mkubwa. Si unajua bi mkubwa akaambiwa mgonjwa, kwa hiyo karuka mara moja mkoani.
Sema sio kesi.
Kwa bosi vipi leo una chochote?
Hamna. Labda utanicheki mida. Nitakucheki kwenye simu. Kuna mzigo nasubiria uingie. Nitakucheki kwenye simu uingie hata kihela kidogo cha kutumia.
Da, baridi hapo utakuwa umeniokoa askari.
Huo maana unasema nini?
Leo hizo. Da. Sasa hapa sina chochote. Alafu da, bosi mwenyewe haeleweki. Mazingira gani sasa hapa mimi sina chochote, apecha anafanyaje? Da, sasa si nimpigie simu nani huyu nikachukue mzigo? Au ngoja nikamcheki mwenyewe pusha yupo kweli au ndo kafuata mzigo? Atakuwa sharudi, muda umeenda.
Kilichonikuta ni nini kaka yako? Nisamehe mdogo wangu, najuta kaka yako.
Yo, ni kweli tunafanana, so I'm sorry my sister, kilichobaki kwa bibi twende nikamwone basi.
Tunafanana.
Nimepamisi home long time sijafika, oh my god, sijui nikifika itakuwaje.
Long time sijafika home.
Dadangu I'm sorry, bibi yangu I'm sorry, nimewakosea sikujua tu jamani, dunia imenifunza kuishi na watu tabu, vigumu nitazingatia na mepesi ya maajabu.
La, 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 la. Sikujua, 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 kweli sikujua, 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 oh, sikujua,